Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Ondoka mwenzako aingie ni kauli mbiu ya bwana Diamond Platnumz. Hii ni baada ya Zari na familia yake, yani Zari pamoja na watoto wake ambao amewazaa na Diamond Platnumz kushuka tena ndani ya Bongo Dar es Salaam au ndani ya nchi ya Tanzania kuja kuwaleta watoto wake kwa baba yao au kwenye familia ya Diamond kwa ajili ya kuja kusherehekea sikukuu ya Idi pamoja wakiwa kama family. Umeona bana, hii imewashangaza watu kidogo baada ya Zari kusemekana kufunga ndoa na mpenzi wake au kibenteni wake ambao watu wamezoea kuwaita hivyo. So watu wameonekana sana kushangazwa na hiyo situation ya Zarina au Zari the Boss Lady kutoka South Africa kuja Tanzania, ikiwa ni wiki moja tu toka zivuje zile picha au klipu ambazo zilionyesha wakiwa kwenye honeymoon, yani wakiwa wametoka kufunga ndoa. Labda inaweza kuwa ilikuwa ni picha tu na haikuwa ni ndoa kama wengi ambao walizani kwamba Zari na kibenteni chake au na mpenzi wake wa sasa hivi wa huko huko nchini SA, yani South Africa kwa Madiba, wanaweza kuwa hawajafunga ndoa. Umeona bana. Ikumbukwe majuzi kati fulani hivi kama miezi miwili imeondoka hivi, Tanasha Donna pia alikuwa amekuja TZ kutoka Kenya kuja kumuona mzazi mwenzie au kumleta mtoto wake ambaye amezaa pia na Diamond Platnumz, na alikuja hapo hapo nyumbani kwa Diamond ambapo zilivuja clip kibao kibao, Tanasha akiwa nyumbani kwa Diamond, mtoto wao na nini, yani hivyo, ambapo ameondoka yeye kaingia Zarina the Boss pia. Yani kati ya hawa wazazi wawili inaonekana Diamond anawapenda wote kinoma noma, Tanasha pamoja na Zarina the Boss, Mama Tifa au Mama Prince Nira, kuliko Hamisa Mobetto ambaye amezaa naye pia mtoto wa kiume ambaye anaitwa Daidira. So watu wengine wameongea itakuwaje Zuchu ambaye pia wako kwenye skendo za kutoka kimapenzi na bosi wake ni Diamond Platnumz. Majuzi kati fulani hivi Zuchu aliweza kuposti kwenye Insta story yake na ukurasa wake wa Snapchat pia na kuandika kwamba yuko single, na tokea hapo hatujaona tena mapicha picha ya kushikana au vipi kunyonyana mate kama ambavyo ilikuwa tumezoea kuona yeye na bosi wake Diamond Platnumz. Inaweza kuwa wameachana kimapenzi bado wamebaki wanafanya kazi tu, au pia inawezekana Zuchu na Diamond walikuwa sio wapenzi bali ilikuwa ni kiki tu ya kumfanya Zuchu aweze kwenda viral. Umeona bana. Ili kuzipata habari kama hizi hapa na update zote ambazo zinakuwa zinatokea, habari ambazo zinagonga headlines nyingi hapa Mega TV Online ndo mara pake. Wao unachotokea kifanya ni kusubscribe tu na kisha unagusa alama ya kengele ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata video zetu ambazo zinakuwa zina trend hapa hapa ndo mara pake. So karibu ujiunge nasi, yani uwe familia yetu ya Mega TV Online. Nikukumbushe kutufollow pia kwenye ukurasa wetu wa Instagram Mega TV Online, lakini pia TikTok Mega TV Online, Facebook page pia Mega TV Online, unakuwa umetisha kinoma noma. Mimi nikutakia siku njema na asante sana mtu wangu.
Mega TV Online.